Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya. Huyu hapa si mwingine bali ni Rayvanny bwana. Rayvanny bwana amemkuta makubwa, ambapo moja kati ya maproducer ambao wameshafanya naye kazi nyingi sana, wametengeneza hit song nyingi, amekuja kuzungumza vitu fulani hivi ambavyo kwa namna moja au nyingine vinakuwa vimemuexpose au vimemwaibisha Rayvanny. Nadhani unakumbuka kuhusiana na ugomvi ambao ulikuwepo kati ya Rayvanny na Harmonize ambao ukapelekea Rayvanny aanze kumsema mambo mengi sana mabaya, amemtia sana aibu au ametoboa siri nyingi sana za Harmonize siku hiyo wakati walivyokuwa wanajibizana huko mitandaoni, na chanzo ilikuwa ni Harmonize alisema tu kwamba wasanii waache kutoa ngoma za mapiano, ambapo Rayvanny akaona kama vile amemlenga yeye kwa sababu yeye pia mwaka huu alikuwa ameachia ngoma mpya kabisa ya mapiano ambayo inahusiana na pombe, kitu ambacho Harmonize aliki crush. So baada ya ugomvi huo kuenda ni kwamba ikafikia mpaka hatua ya kwamba Rayvanny akawa anasema kwamba yeye amelipa shilingi bilioni 1.3 kujitoa katika lebo ya WCB na wala hajawahi kuzungumza popote pale. Lakini Harmonize yeye amelipa milioni 600, ameenda kulia mpaka kwenye media airport, kila media ameenda kuililia kwamba nimelipishwa fedha. Ilikuwa ni kama vile majigambo hayo, au yalikuwa ni majigambo ya Rayvanny. Sasa kama unakumbuka vizuri ni kwamba Rayvanny bwana alishawahi kugombanaga na producer ambaye ametoka Mbeya, ni mtu wa Mbeya mwenzie, huyu anaitwa Zest. Kama ushakusiaga ile Zest on the beat, ladies and gentlemen, basi huyo producer ambaye ana hiyo jingo ya Zest on the beat ndiye ambaye aligombana na Rayvanny, na sababu haswa ambayo ni kubwa ya Zest kugombana na Rayvanny ilikuwa ni hela. Yani Rayvanny alikuwa ni kwamba Zest alikuwa akimdai hela Rayvanny, ambapo Rayvanny yeye ameamua asimlipe, yani hajamlipa. Kwa hiyo ni kwamba wanadaiana kiasi kwamba sasa hivi bwana Zest amekuwa ana ugomvi au alikuwa na chuki na Rayvanny kwa namna moja au nyingine, kutokana na swala zima la kwamba anadai Rayvanny hajamlipa. So inasemekana hivyo. Sasa kwa hii issue ambayo Rayvanny amejigamba kwamba yeye kujitoa, maana Rayvanny sasa hivi bwana amekuwa akitangaza kwamba amejitoa WCB. Sasa kwa hicho kitu ambacho Rayvanny amekizungumza kwamba yeye amejitoa pale WCB bwana, ndo issue ambayo imemgusa mpaka Zest mwenyewe pia amekuja amefunguka mazito kuhusiana na hiyo situation kwa namna moja au nyingine. Rayvanny alidai kwamba amelipa bilioni 1.3 za Kitanzania kwa ajili tu ya kuterminate mkataba wake yeye na WCB ili aweze kuendelea kufanya kazi zake yeye mwenyewe independently, yani bila kuwepo pale chini ya usimamizi wa lebo hiyo. Sasa Zest yeye bwana amekuja ameweka post kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameelezea, ame screenshot ile post ya Rayvanny ambayo amesema kwamba you paid milioni 600 umelia kwenye kila media, kwenye media zote mzee. In case you don't know, I paid Wasafi 1.3 billion. Sasa hapo ndipo Zest alipokuja kuzungumzia hapo kwamba amepiga screenshot ile alafu akaposti akaandika kwamba dogo. Amesema kwamba dogo anamuita Rayvanny hivyo dogo. Amesema kwamba dogo amelipa bilioni 1.3 kutoka Wasafi, lakini ameshindwa kunilipa mimi hata 50,000 ya kazi zote nilizowahi kumrekodi. Kuna namna producer tunatakiwa kujitazama. Tunasindikiza sana watu kwenye utajiri. Sasa naona ni muda sahihi wa kufuatilia haki zangu zote mwaka 2023. Nataka malipo ya ngoma zote nilizowahi kukutengenezea, maana mpaka sasa pesa zinaingia kupitia kazi nilizowahi kukufanyia na sioni kitu. Hicho ndio kitu ambacho amekizungumza Zest. Amedai kwamba kama Rayvanny amelipa bilioni 1.3 kutoka pale Wasafi, imekuwaje yeye hajamlipa hata shilingi 50,000 kwa ngoma zote ambazo ameproduce kwa Rayvanny? Kwa hiyo Zest amedai kwamba kwa mwaka huu hapa 2023 amepania kutafuta haki zake zote kwa production zote ambazo amezifanya, kwa ngoma zote ambazo amezifanya na Rayvanny. Kwa hiyo yeye anachotaka Zest ni kwamba anataka apate haki zake. Japokuwa yeye kama amelipa bilioni 1.3, inakuwaje ameshindwa kumlipa producer ambaye ameproduce ngoma zake kibao ambazo zinafanya poa mpaka hivi sasa hata shilingi 50,000? Kwa hiyo ni kwamba Zest bwana aliproduce ngoma za Rayvanny bure, hajalipwa hata sumni.
Kwa hiyo hiki kitu bwana kimemkera, na Zest amedai kwamba analifanyia kazi hilo swala kwa mara nyingine tena, kwa sababu alishawahi kufungukaga before and then this time tena ameamua tena alizungumzie. Sasa kuna page hapa zimeandika hapa kupitia page, kuna page hapa zimeandika kuhusiana na hiyo issue, zimekuja kuripoti hapa kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba mtayarishaji wa mziki yani producer nchini Tanzania Zesti amefunguka kutolipwa hata kiasi cha shilingi 50,000 na mwanamziki Rayvanny kufuatia kazi zote alizowahi kumfanyia, ili hali mkali huyo anaweza kulipa bilioni 1.3 ili kumalizana na uongozi wake wa zamani. Zesti the Sound Killer ambaye alikuwa akifanya kazi na msanii Rayvanny kipindi cha nyuma ameshangazwa na jambo hilo, akihoji producer sasa wanatakiwa kujitazama, wanasindikiza sana watu kwenye utajiri. Hicho ndo kitu ambacho amekisema Zesti kwenye ujumbe wake huko Instagram. Yeah, of course kibongobongo bwana, maproducer bwana ni kwamba kama vile hawatendewi haki. Wakirekodi hizi ngoma uwaga kuna asilimia au kuna percent ambayo ilitakiwa wawe wanapata kila ile nyimbo itakapoingiza fedha. Yani kwa mfano ikiwekwa katika streaming platform, producer kuna percent anatakiwa awe anapata. Ikiwekwa YouTube, ikipigwa redioni kama Marekani huko, ikipigwa kwenye maredio uwaga kuna percent wanapewa na vitu vingine kama hivyo. Lakini hapa kibongo bongo bwana, pale pale usipokomalia upewe hela yako ndo unabaki hivi kama the way Zesti anavyomlalamikia Rayvanny. Yani kibongo bongo producer mnakubaliana bei kabisa, mkishamaliza unaondoka na mali yako, ile ngoma inakuwa ni ya kwako forever, ye producer anaendelea na mambo mengine. So hicho ndo kitu ambacho kime happen kwa upande wa Zesti the Sound Killer ambaye amekuwa producer wa Rayvanny kwa muda kidogo na wamefanya kazi za pamoja na wameshapata mafanikio ya ngoma kadhaa kufanya vizuri, lakini kumbe Zesti hajawahi kulipwa hata sumni. Sasa watu hapa wamekuja kuweka maoni bwana. Na hii pia inaweza ikawa ni moja kati ya point ambazo zinakuja kudhihirisha kwamba kuna uwezekano ni uongo ili swala la kulipa bilioni 1.3 Wasafi kijana huyu Rayvanny, kwa sababu kama umelipa bilioni 1.3 huwezi ukawa na ugomvi na maproducer kwamba hujawalipa hata sumni. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Lakini pia vile vile hapa bwana kuna comment hapa, kuna jamaa amesoma bwana, swali ni kwamba wewe utakuwa na bilioni 1.3, utakuwa na bilioni 1 ushindwe kulipa pesa studio? Wabongo tunapigwa sana. Rayvanny ni kapuku tu, hana hela. Yeah. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nimeshawahi kuvifikiriaga pia kwamba Rayvanny hata hajulikani anaendesha, anamiliki gari gani na gari gani, hajulikani anakaa wapi, ni tunamuonaona tu yuko studio na vitu vingine kama hivyo. Lakini all in all ni kwamba tutalifuatilia, tutalifanyia kazi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.